Assalamu alaikum warahmatullahi. Mimi Tima nimeugua kwa muda mrefu, naomba wahisani unisaidie kwa uwezo wenu, Allah atajaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Niko hapa katika eneo la Kisauni kwa minajili ya kuitikia ombi la mandugu zangu hawa. Ombi lao ni kuhusu mama yetu huyu ambaye mnayemuona ameugua kwa kipindi kirefu na amejaribu kufanya matibabu, lakini amefika mahali amekwama yeye na familia yake. Kwa hivyo kwa minajili hiyo nitamwachia mume wake aelezee yale ambayo amekusudia kuwaelezea nyinyi watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ni Ustadh Muhammad Awad. Mimi mke wangu huyu ni mgonjwa ambaye kwa muda mrefu na tumewahi kutafuta matibabu hapa Kenya, tumewahi kwenda Moshi, lakini bado yuaumwa, na tumeambiwa tu kule Moshi, tumeambiwa tuende India, na gharama tuliopigiwa India ni kwenda ni shilingi milioni 2.5, na hatuna uwezo kwa sababu tumezunguka sana katika kutafuta matibabu, na ugonjwa wake kama mnavyomuona ni shingo, ni mti wa mgongo na shingo, yuaumwa sana, hatulali. Kwa hivyo nawaomba enyi wahisani Waislamu na sio kwa Waislamu, munisaidie ili niweze kumpeleka bibi mke wangu India ili kusudi apate matibabu. Inshallah taala. Kwa heshima na kwa unyenyekevu naomba msaada wenu inshallah taala, na Mungu atawajazi khairi inshallah.
Tatizo kama hili la sisi mara kwa mara kuombea wagonjwa liko ufumbuzi wake au solution yake iko, lau kama tutaamua, ndugu zangu watazamaji, tuungane pamoja, tuaminiane, tuweze kujenga hospitali yetu, basi tatizo kama hili la kuombea wagonjwa na imani litatatuka. Na hata kama baada ya kujenga hospitali yetu tuweze kuwa na wakfu ambao utaendesha hiyo hospitali, basi wallahi tutakuwa katika raha sana. Hakuna mtu ambaye atakuja kwetu sisi atuambie tumtangazie. Lakini ikisha kuwa hali ni hii tunaiona, hatuna hospitali yetu, hatuna mambo yetu sisi, ni kwa mtu akipatikana na shida basi moja kwa moja ni kukimbilia kuja kuomba, basi itakuwa hatuna budi sisi kuwaombea ndugu zetu. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.